Mwenzangu Faisal Ahmed ambaye katika maeneo ya Kangemi. Faisal, naona kila kitu kiko shwari hivi sasa, tufahamishe mengi kuhusiana na hali ilivyo maeneo haya.
Naam, Rashid, asante sana. And as I was earlier stating, we have seen heavy police presence, particularly in this area. That is the police officers conducting ground patrols. We've seen a few trucks and Land Cruisers just patrolling around this area. And we've also seen air surveillance as well. Police choppers just going around this area to see if there are any crowds that have gathered, and if so, they will be dispersed. That is according to some of the officers that we spoke to earlier on. And as you can see, some of the businesses are still open. Some of them are not yet open. Still, the uncertainty is in the air if they are going to go back to normal and if businesses are going to go back to normal operations. And just to speak to one of the residents here, labda uweze kutuelezea hii ilikuwa one of the meeting points ya yenye ilitangazwa. Mood ya leo hapa ikoaje na kunaendelea kukaaje leo? Tunaona biashara zimefunguka, zingine bado hazijafungua.
Si unajua ni ile sasa wananchi pia wameogopa pia kiasi juu ya wameogopa juu pia hizo fracas zimekuwa of late hizo siku zote. Sasa ndio maana unapata kuna wenye wamefungua, wengine hawajafungua, umeona? Sasa unacheki sasa imekuwa tu hivyo sasa, hata sasa hivi kujulikani vile kutakuwa bado at the end of the day, umeona? Sasa ndivyo tu tunaomba tu God mambo ikuwe tu best, unaona? But pia serikali pia inafaa tu pia iangalie tu manze vile kuko pia jujue tu vile mwananchi vile tutusaidie, umeona?
Now, Rashid, that is the situation on ground. As I had earlier stated, some businesses had opened, some of them still having fears on whether their businesses will be vandalized or business is going to go back to how it was before the demos. And we have seen heavy police presence in this particular area, and we'll continue to monitor how the situation is here, Rashid, and we'll keep you and our viewers updated. Rashid.
Naam, shukran sana Faisal Ahmed, naona kwamba anatufahamisha mengi yanayoendelea katika maeneo ya Kangemi.